Hii ni sehemu ya pili ya movie hii inayoitwa Love Unbroken. Wazazi wa Chizi Kelvin wameanza kumtafutia mchumba mtoto wao. Umesema unaitwa Kaira, si ndio? Nimetoa ofa ya naira milioni 5 kwa ajili ya mahari kwa binti yeyote atakayekubali kuolewa na kijana wangu. 5 million naira? Wow. Asante baba, asante sana. Kaira, kuna kitu bado hujakijua kuhusiana na mume wako mtarajiwa. Kitu gani? Ana matatizo kidogo ya akili. Kidogo sana. Unasema nini? Matatizo ya akili? Kwa nini hamkuniambia hivi tangu mwanzo? Kwa nini hamkuniambia naenda kuolewa na chizi? Binti, ndio maana tumetoa ofa ya naira milioni 5 au zaidi ya hii. Mmenivunjia heshima. Kama ningekuwa binti yako, ungekubali kuniozesha niolewe na chizi kwa ajili ya pesa? Samahanini, siwezi fanya hivyo. Binti akaondoka. Kumbuka naira milioni 5 ukiileta kibongobongo ni shilingi 8,250,000 kwa sasa. Kwa hiyo binti angekuwa bongo angekuwa ameacha mahali ya milioni 8 kudadadeki. Leo mama Kelvin kamtembelea rafiki yake ambaye ni mama Isabella. Sasa Amanda kamletea mgeni maji kwa heshima zote. Hey, nini hiki? Nini hiki? Unamletea rafiki yangu maji badala ya kumletea juisi. Toka na maji yako hapa. Usifanye hivyo. Inabidi umpe nafasi ya kukujibu maswali yako. Mimi ndiye ambaye nilimwagiza haya maji kipindi naingia. Oh, ulimwagiza? Ndiyo, nilimwagiza. Sikujua hilo. Amanda, naomba unisamehe mimi. Nisamehe sana. Amanda akaondoka zake akiwa ameloweshwa na maji. Dah, marafiki wakaendelea kupiga story pale. Mme wangu ametoa naira milioni 5 kwa binti yeyote atakayekubali kuolewa na mtoto wangu. Naira milioni ngapi? Ni kweli mme wako anataka kutoa kiasi hicho chote cha pesa? Ndiyo, namaanisha kwa binti yote ambaye atakubali kuolewa na kijana wetu. Lakini unajua bado ngumu. Hizo ni pesa nyingi mno. Tutampata. Usijali, tutampata tu. Baada ya hapo akaenda kupiga umbea na binti yake. Baba Kelvin ametoa naira milioni 5 kwa binti yote ambaye atakubali kuolewa na kijana wake. 5 millions naira. Mama, uko serious kweli? Ndiyo, na ninafikiria kumpeleka Amanda. Ndiyo mama, upo sahihi. Tumpeleke Amanda kwa sababu hatakuwa na nafasi ya kuchagua. Siwezi fanya hivyo.
I mean,
Nani amekualika kwenye huu mjadala? Mama, samahani, sipo tayari kuolewa kwa sasa. Unasemaje? Mama, usimsikilize, hatakiwi kuchagua anachokitaka. Subiri. Nani kakualika kwenye huu mjadala? Mama, nakuomba sana. Mi siko tayari kuolewa kwa sasa. Ukizingatia mwanaume mwenyewe ni chizi. Toka mbele yangu. Amesema toka hapa. Amanda akaondoka. Huku nako wazazi wa Chizi Kelvin wamempata binti mwingine ambaye anasema yupo tayari kuolewa. Kama ukikubali kuolewa na kijana wangu utapata mahali ya naira milioni 5. Milioni 5? Hicho kiwango cha pesa ni kikubwa sana. Ndiyo binti, lakini inabidi ujue kila kitu. Kijana wetu sio kama vijana wengine, ana matatizo ya akili. Matatizo ya akili? Haina shida, mi niko tayari. Mama akaenda kumuonesha binti mume wake mtarajiwa alipo. Yupo humu. Binti akaingia. Anaingia ndani haoni mtu. Kumbe Kelvin kajificha nyuma ya mlango. Mara anatokea na kufunga mlango na kuanza kumchezea chezea binti. Binti anapiga kelele pale, lakini kwa sababu anataka naira milioni 5 ikabidi atulie tu. Baada ya muda kidogo akageuzwa ubao wa kujifunza kuchorea, kachorwa mwili mzima. Alipopata nafasi ya kutoka chumbani akakimbia moja kwa moja chini kutokea ghorofani. Chizi Kelvin na yeye akashuka chini. Alipoona wazazi wake akakimbia kurudi juu. Binti kachoka mno kwa siku moja tu. Si unapenda hela, vumilia sasa. Amanda leo anafungua mlango wa jikoni ili akachukua chakula, lakini umefungwa. Akaenda kwa mama Isabella. Nimeenda kufungua mlango wa jikoni lakini haufunguki. Nahisi umefungwa na sijui kaufunga nani. Mimi ndo nimeufunga. Basi nisaidie ufunguo ili nikachukue chakula, maana nahisi sina nguvu sababu ya njaa. Mimi sijali hilo, unajua kitu cha kufanya. Mama Isabella akaondoka. Kwa hiyo anamaanisha atamnyima chakula mpaka pale atakapokubali kuolewa na Chizi Kelvin. Da, siku iliyofuata yule binti mpenda hela kanyoosha mikono juu yeye mwenyewe kwamba hataki tena hiyo pesa ya mahali, kwa hiyo anaondoka zake. Amanda baada ya kukaa njaa kwa muda mrefu akaona bora akubali kuolewa na Chizi Kelvin. Nitafanya hivyo. Unasema nimekubali kuolewa naye. Utafanya hivyo, utaolewa naye. Unamaanisha utaolewa naye? Baada ya kuona Amanda amekubali kuolewa na Chizi Kelvin, eti ndo anaanza kumpetipeti sasa. Umeshakula binti yangu? Amanda akatikisa kichwa. Usijali, nifate nikupe kitu chochote ule. Amanda akamfata. Asubuhi imefika na hapa amekuja kumkabidhisha Amanda kwa wazazi wa Kelvin kuwa amekubali kuolewa na kijana wao. Baada ya hapo mama Kelvin akampeleka Amanda kwa mume wake mtarajiwa, kamleta na begi lake. Maana yake Amanda atakuwa analala na Kelvin. Walivyoonana sura tu wote wakashtuka. Ni wewe?
Wewe si ndio ulinikwapua mfuko wa mboga mwezi uliopita? Pia nilikuwa na kuota sana kwenye njozi zangu. Kitu gani kinaendelea hapa? Wewe ni nani? Kelvin akaanza kupiga kelele pale. Amanda, nakuomba utoke nje kwanza asije akakudhuru. Msijali. Una uhakika? Ndiyo, msijali. Hapana Amanda, toka nje. Usijali mama, tulia. Mi sio adui yako, sawa? Akafunga mlango kabisa. Atafanikiwa kumshawishi Chizi Kelvin kweli? Hem, ngoja tuone. Naitwa Amanda, ni bibi harusi wako mpya. Una bibi harusi mpya sasa. Unaandika nini? Naweza kuona? Tafadhali. Kelvin akampa. Wow, ni nzuri mno. Una kipaji kikubwa. Labda unaweza nifundisha. Na mimi napenda kuchora kama wewe. Chizi Kelvin kwa mara ya kwanza anakuwa mtulivu. Wazazi wa Kelvin wamekaa huku chini wanasubiria majibu. Mara Amanda anakuja. Kwanza wakashangaa, imekuwaje kuwaje? Uko sawa? Niko sawa mama. Una uhakika? Ndiyo. Uko sawa? Ndiyo, mimi niko sawa. Vipi kuhusu Kelvin? Yupo sawa pia, ila anataka chakula. Fanya haraka haraka, mtoto anataka chakula. Mama akakimbia jikoni kuchukua chakula cha Kelvin. Chizi Kelvin ameanza kupendeza taratibu taratibu. Ni muda wa kumeza dawa zako. Uko tayari? Akaitika kwa kutikisa kichwa. Chizi Kelvin anamwangalia Amanda tu jinsi anavyomwandalia dawa. Akameza dawa na kunywa maji. Kisha Amanda akatoa mashine ya kunyolea ndevu akaanza mnyoa. Na sasa anashuka naye chini akiwa safi kabisa. Mama akastuka kwanza. Kelvin, mwanangu, ni wewe mwanangu, kijana wangu kweli? Baba na yeye akamkumbatia. Kisha wakamrudia Amanda. Amanda, asante sana kwa ulichokifanya. Leo wapo mezani wote wanakula chakula pamoja kwa furaha tele. Mama Isabella na binti yake walivyokuja kutembea kwa Mama Kelvin hawakuamini walichokiona. Pia ikabidi wamwombe msamaha Amanda kwa yale yote mabaya waliomfanyia. Huu ndo mwisho wa filamu hii inayoitwa Love Unbroken, lakini kuna movie nyingine kali na kuletea kutoka nchini Nigeria ambayo nimekutafsiria kwa lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Kitu cha msingi kwa sasa, subscribe chaneli hii kwa kubonyeza hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata movie hiyo mpya nitakayokuletea. Naitwa Clever na hii ni Clever TV.